Monka alikidharau hicho chombo, najua kwa maana kikumheshimu, lakini ni njia yetu sote, labda pengine hiyo ndio njia yake ambayo Mungu alimwambia kwamba hiyo njia ndio utakwenda nayo makaburini, kwa maana anasema ana magari maelfu, labda hiyo.
Ndo wanapata ajali. Ukiona kila bodaboda ambaye ana sifa ya spidi, ambaye sio mlemavu sasa hivi aishaga tuacha, na huyu Monka akiwemo. Ndo hiyo naweza nikasema, kwa sababu hawa madogo ambayo wametukuta kwenye kazi ama wameanza kazi miaka hii, yani kushaurika inaomba sana, hawashauriki kabisa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Na mtazamaji wa Sadi TV, Charles Msambi Alengelela hapa, nimefika kwenye stendi ya waendesha bodaboda mkabala na store number 2. Tunakuja kuwaulizia jinsi gani walivyopokea taarifa za kupotelewa kwa bodaboda mwenzao tena fundi Bwana Monka. Watamkumbuka kwa yapi? Wamemliaje ndugu wao au tuseme rafiki? Hey, wamepata pengo gani? Kwa hiyo hapa ninao baadhi ya mabodaboda hapa watatoa tamko lao, bwana, sisi tutamkumbuka kwa haya na tuweze kutoa tu angalizo kwa wenzetu mabodaboda kutokana na kupeleka bodaboda mwendo kasi. Vitu kama hivyo tuepukane na hili janga kama lingine, kwa sababu linaleta mapungufu kwenye swala nzima la vijana. Ya. Nakutana kiongozi, mambo?
Poa.
Habari za wewe?
Mzuri.
Okay, asante sana. Ulivyopokea taarifa ya Monka kutuacha na jinsi alivyokuwa na macheche yake yale ya kuendesha bodaboda, utamkumbuka kwa yapi Bwana Monka?
Monka nitamkumbuka kwa mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Monka alikuwa ni fundi mzuri, tena alikuwa bodaboda mzuri. Tulimpenda sana na tutazidi kumpenda japokuwa alituacha. Ndio.
Kitu gani ambacho ungetamani kifanyike pale ambapo mwili wake utakapoletwa kambini hapa? Nini ambapo ungetamani mabodaboda wenzako wakifanye kama vile surprise kwa kumheshimisha Bwana Monka?
Kitu ambacho naweza kitamani, mwili ukifika ungali kugeti kule, natamani mabodaboda wote wafike kule ili wampokee kwa furaha na huzuni wao.
Umejifunza kitu gani kutokana na kupeleka bodaboda kwa mwendo zaidi? Maana imelalamikiwa kwamba alikuwa kwa kasi zaidi ndio ambao kulipelekea ajali na kupotea kwake kwa maisha.
Sio eti ni kwa kasi nyingi, hamna. Ajali ni ajali. Ashapita mengi, ashafanya ajali nyingi, sio eti alikuwa ni kwa sababu ya kasi, hamna. Kuna kavumbi kalipita ndio kalimsumbua akili.
Kavumbi.
Ndio. Na ndio maana alipata ile ajali.
Kwa hiyo tuseme sio kasi kwa upendo wako jinsi ulivyoona.
Kasi ni kawaida kwa sababu naweza nikatoka hapa na hapa nikaanguka na nikaondoka.
Na ukapata na ukaondoka.
Sio eti kwa sababu eti napeleka kasi ndio naweza nikafariki, hapana. Kuna vijana wengi wanapeleka mwendo mwingi, akina France wapo, wa Monka wenyewe ambao amefariki, walikuwa wanapeleka mwendo. Hata sisi wote tunapeleka mwendo mkubwa tu, ndio. Ila Mungu amempangia atafia kwenye pikipiki na ndio amefariki.
Okay, umetoa pole kiasi gani rai kwa familia wana Monka?
Hapa tu pole tu, kwa sababu yote yanawezekana. Mungu ametoa tena amechukua.
Okay, asante sana. Nakutana na kiongozi mwingine hapa ambaye amepaki chuma chake hiki hapa, kila mtu afimbi na cha kwake. Bana, mambo mzima?
Safi. Mzima kabisa.
Nani?
MJ Smart.
Okay, safi sana. Bila shaka tumepotelewa na fundi tena mwendesha bodaboda mzuri sana Monka. Hebu toa tamko kutokana na kifo chake.
Ya, mimi ningesema kwamba inaumiza alafu inasikitisha sana kwa sababu ni mtu ambaye tuna mazoea ya ukaribu sana. Kwanza ni fundi, alafu ni mtu ambaye ana ucheshi na watu. Sasa ni kitu ambacho kinaumiza sana sana tu. Yes.
Alikuwa mkarimu sana.
Sana tu sana, kwa sababu unajua mtu akiwa fundi anataka kila mtu aone ukaribu naye ili kudumisha ule ufundi ambao uko nao. Yes.
Tunakuelekea nguvu kazi ya vijana kutokana na vifo ambavyo vimeshamiri sana sana hapa na uendeshaji wa bodaboda. Unafikiri wapi ambako tunakoelekea? Je, itafika hatua waendesha bodaboda watakuwa wazee au vipi? Maana watu wengi sana wanakuwa wanahofia kupelekwa na vijana. Wanatamani wale watu ambao washakuwa makamo at least wanakuwa na mwendo ule wa taratibu. Vipi tunakuelekea vijana watakosa ajira afu wazee wanashika mipini hiyo?
Unajua kitu mwendo kasi ni kwamba ni ubinafsi kwanza wa mtu mwenyewe. Yes, na kitu ajali ni kitu tuseme cha kawaida, kwa sababu hata ambaye anaendesha mwendo wa taratibu anapata ajali na anafariki. Sio kwamba mwendo kasi ndio kupata ajali, no. Na ajali ikishaandikwa ni ajali. Yaani iwe vipi iwe vipi itapatikana tu. So cha msingi ambacho nikamwambia vijana wenzangu, tujitahadhari, yaani tukae mkao tu ule wa kuendesha pikipiki kwa utulivu, sio kwamba hauna chochote ambacho utakimbilia, unapiga maspidi nini, no. Yes. Tujaribu kuwa na mwendo wa taratibu tu.
Kwa kumalizia, ungetamani kipindi mwili unafika hapa, nini ungetamani nyinyi mabodaboda mkifanye?
Kwa muda wa kupokea mwili wa mwenzetu au vipi?
Kwa hiyo ya upande wa kupokea mwili wa mwenzetu kipindi nje ya kambi. Maana sasa hivi hayuko nje.
Yes. Nafikiri kila mtu anaongoja kwa hamu, au kila bodaboda anaongoja huyu mwili wa mwenzetu kwa hamu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ukarimu, kwa sababu ukifika kila mtu atapokea, kwa sababu ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa umakini sana. Yes, na ningetegemea au ningetaka kila bodaboda yule mwili wa mwenzetu ukifika tupokee kwa heshima kabisa kama alivyokuwa mwenyewe.
Okay, asante sana kiongozi. Nakutana na boda mwingine hapa. Hutaki kuzungumza? Haya bwana. Ndio hivyo, kuna wengine hawataki sura zao zionekane. Ngoja nikutane na mwamba mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, habari za wewe?
Salamu.
Unaitwa nani?
Salumu.
Nani?
Salumu.
Salum. Tumepotelewa na fundi bwana Monka. Nini tamko lako?
Tamko langu ni sina tamko.
Ulipokeaje taarifa baada ya kusikia Monka ametuacha?
Yaani siku kwanza nilivyosikia sikuamini. Ya sikia kwa watu ndo nikaamini. Nikamwona mimi niamini tu.
Nini ambacho unachopatia ushauri mabodaboda wenzako? Maana inasemekana kwamba spidi ndio ambayo ilisababisha haya.
Ningewashauri tu tuache vitu kama vishada. Ya, ndio vinaponza.
Vishada vinaponza. Lakini kuna maabiria wengine wanataka vishada.
Unaacha.
Unaachana nao.
Unaachana nao.
Unauchunga mwili.
Unachunga mwili.
Aya, safi sana bwana Salumu. Bwana, tujamaliza, mabodaboda ni wengi sana hapa na wanataka watoe tamko bwana kutokana na kifo cha mwenzao Monka, maarufu sana hapa, mtoto wa Juma Mahonda. Habari ya saizi kiongozi?
Salama bosi.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Omari. Mara ya kwanza kupata taarifa kwamba bwana Monka amepata ajali akatolewa nje ya kambi. Baada ya siku chache tu kasikia tena Monka ametuacha, amehaga dunia. Ulijisikiaje wewe baada ya kupata ile taarifa?
Kweli iliuma na pia inatia huruma sana. Inauma sana kabisa.
Monka kuna siku aliwahi kukugusia pikipiki yako kipindi, labda kuna siku uliwahi kufika pale kwake ukamwambia boda, mimi ya kwangu imefanya hivi imefanya hivi. Kuna siku aliwahi kukutengenezea pikipiki?
Mara nyingi tu alikuwa ananitengenezea.
Umepata pengo kiasi gani baada ya kuondolewa na fundi mkubwa, fundi guli sana hapa kambini?
Yeah. Sema pengo kubwa kabisa moyoni. Si unajua ni fundi ambaye anajulikana na bodaboda mzuri sana. Yeah. Anaumiza sana kabisa kutuacha kwake.
Okay, asante. Salamu zako za rambirambi kwa familia bwana Monka. Ungewaombea kitu gani kwa sasa hivi kutokana na hali ambayo walionayo kwa muda huu?
Nasema poleni sana kwa ndugu zake, jamaa na marafiki. Tutashirikiana kwa pamoja, tuangalie familia siku zinazokuja hapo. Naenda kumwangalia, kupoleza jamaa.
Na wale waliobaki kwenye kilinge pale ambapo walikuwa wanafunzi wake, nini ambacho ungewaomba labda wao waweze wakawa na ule ukarimu ambao mwalimu wao alikuwa nao? Nini ambacho ungewashauria kwa haraka haraka?
Sema wakaze buti na kazi. Kazi ndo kila kitu kwenye maisha. Yaani wazidi kupambana tu.
Okay, asante sana. Pia na wauza mafuta na wenyewe hatujawaacha bwana, tusionekane kama tuna ubaguzi fulani hivi. Mambo mzima?
Poa poa. Mzima.
Monka unamfahamu wewe?
Ndio namfahamu.
Ulimfahamu kwa yapi?
Yes, alikuwa ananiuzia mafuta sana tu jamaa yangu yule.
Safi sana. Utamkumbuka kwa yapi Monka?
Kwa mazuri aliyokuwa akiyatenda, licha alikuwa ni binadamu, kwa sababu binadamu si mkamilifu. Alikuwa anawatengenezea maboda pikipiki, Hata kama huwezi ukamwachia hela, lakini anakuambia uaminifu tu. Hata ukienda kwa siku nyingine ukamwachia hiyo hela, hata pia alikuwa anafanya afya kwa watu, anakuachia hata anakutengenezea pikipiki hata kwa bure. Yes, kama wewe ni ndugu yake. Pia hata nikikutana, kuna siku niliwahi kukutana naye njiani karibia mara tatu, aliwahi kuniskoti kwa bure. Yes.
Okay, asante. Kwa kile ambacho watu wanadai kwamba nguvu kazi vijana wanazidi kupungua kutokana na vifo vya ajali hizi za bodaboda. Na hivyo tena tumepotelewa na kijana mwingine ambaye hatujui kesho yake angekuwa nani. Nini ambacho ungeshauri mabodaboda hao ambao wanaokuja kukuzia mafuta hapa? Wago nawapa semina kidogo kutokana na pikipiki.
Ndio, mara nyingi huwa nawaambia waache kuendesha mwendo kasi zaidi sana, kwa sababu Monka kama angekuwa na tembeza pikipiki kwa umakini, nafikiri angefariki wala hata angepata ajali ingekuwa kama namna ile. Kwa kuwa tukipeleka mwendo kasi na tukipata ajali ni lazima tuumie vikali sana. Maboda huwa nawashauri sana tu watu tukikaa hapa na washauri, naambia wana hichi chombo ambacho mnakwenda kukiendesha, mkikiheshimu kitawaheshimu na msipokiheshimu hakitawaheshimu pia. Monka alikidharau hicho chombo, najua kwa maana kikumheshimu, lakini ni njia yetu sote, labda pengine hiyo ndio njia yake ambayo Mungu alimwambia kwamba hiyo njia ndio utakwenda nayo makaburini, kwa maana anasema ana magari maelfu, labda hiyo ndio gari lake. Kwa hiyo maboda wenzangu ama wauzaji wenzangu wa mafuta, kwa sababu hata sisi wauzaji wa mafuta tunaweza kuuza mafuta hapa, kesho kesho kutwa tutakuwa tuko maboda. Kwa hiyo tuache kuendesha mwendo kasi zaidi sana. Asante.
Okay, asante. Lakini kuna kauzushi fulani tu kwamba mbele yake kulikuwa kuna kakimbunga fulani. Ulipata hizo dondoo?
Ndio nimesikia, lakini taarifa ni nyingi kambini. Unaweza ukapata taarifa moja, mbili, tatu, lakini sina uhakika kwa sababu kila mtu ana lake ambaye anakwenda kulizungumza. Ila taarifa tumesikia kwamba alikuwa kwa mwendo kasi kweli, alikuwa spidi kali. Hasa mbele yake kama kuna kimbunga kilikuwa kimepita, kwa Kiruga tunasemaga chinga. Sasa sehemu ambayo alipata tofauti, maana sehemu ile palikuwa pana unyevunyevu wa maji. Sasa hatujui shida ni nini mpaka ilitokea apata ajali.
Okay, unaitwa nani?
Mimi na majina mengi. Yes. Yes, mimi naitwa wangu nani wanebeni bizuri biko mbele binamisho vya dunia tapirusha kuzaliwa kubikuta kufa kuviacha.
Mimi nimezoea moja tu, Tapis Rouge basi. Hayo mengine mimi siyafahamu. Okay, bwana Charles Msambe Lengelela, nipo na mu director nyuma kamera. Okay, mtazamaji wa Sadi TV, kama nilivyokueleza bado tupo kwenye stendi mbalimbali hapa. Bila shaka nipo hapa kwenye jiji la PA ambapo kuna mabodaboda wengi sana wanataka wazungumze mwali watatu kutokana na janga ambalo kulipata kutokana na kuondokewa na fundi wao mkubwa sana Bwana Monka. Pia tena alikuwa muendesha bodaboda mzuri sana, pamoja kwamba alikuwa anaachia vishada da. Haya bwana kiongozi, mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Shadrack Zawadi.
Shadrack Zawadi. Mara yako ya kwanza wewe kusikia kwamba Monka ametuacha kutokana na ajali ambayo aliweza kuifanya barabara ya kule Bunagana tuseme, ulijisikiaje?
Kweli nilijisikia vibaya sana ya, lakini ijapokuwa sikuwepo, nijisikia vibaya kwa sababu unajua mtu akipatwa na ajali taifa yote inahuzunika, inapatwa na majonzi ya, lakini sio kila mtu anaweza katamani kupata ajali, na ile kweli imetokea tu ghafla, amepata na ajali, hatujui ni kitu gani, tunaweza tukasema kiukweli ya.
Monka alikuwa na cheche nyingi sana kipindi anapoendesha bodaboda, na ukiangalia kuna baadhi ya clip zake alikuwa anapanda kwenye boda afu anaweka miguu yake kwenye usukani huko afu anaendesha tena kwa spidi. Unafikiri yale madoido ndo ambayo alipelekea kifo chake au ni vitu vingine ambavyo vipo nyuma pazia? Maana walisema pale eti kuna kakimbunga kalipita kipindi alipopata ajali.
Ya, ni kweli kuna kimbunga ambacho kilipopita pale, ilikuwa walisema kwamba ni hali ya, walisema ni food ya ndo ilikuwa imesumbua kipindi alikuwa anaendesha, lakini kiukweli hapo awali alikuwa anaendesha pikipiki kwa madoido ya, labda anaachia mikono anafanya system zingine ya, lakini hatujui kifo chake kilimsababisha na nini, labda ni hali ya kimazingaombwe, hatujui, labda alipitiwa ya vitu kama hivyo.
Nyinyi mabodaboda mmejifunza kitu gani baada ya kuona yote hayo? Kwa sababu vifo ni vingi sana ambavyo vimeshamiri, ni vijana wenzetu, nguvu kazi zinazidi kupungua. Nyinyi kama vile mabodaboda, nini ambacho mmekwenda kujifunza kutokana na yote ambayo mnazidi kuyashuhudia mbele ya macho yenu?
Ya sisi mabodaboda, mimi naweza nikatoa ushauri kwamba kwanza tutulie, tutulie katika kazi, na hichi chuma kweli kimetengenezwa, so kwa hiyo siwezi nikatamani kwamba niendeshe pikipiki kwa kuweka vurugu katika barabara. Kwa hiyo chombo hichi kweli kimetengenezwa, lakini naweza nikasema kwamba inabidi tutulie katika kazi. Kwa hiyo katika kazi kuna changamoto mbalimbali. Unaweza ukaendesha pikipiki, sijui hapo mbele kuna nini, sijui hapo mbele nimetegewa nini. Ya, kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mungu katika kazi, ni kumuomba Mungu, Mungu anitangulie katika kazi yangu, niende salama, nirudi salama. Unapoingia kwenye kazi unamshukuru Mungu, ukirudi unamshukuru Mungu. Kwa hiyo naweza nikashauri mabodaboda wenzangu tutulie katika kazi, kwa sababu kuna wale ambao walitangulia katika kazi nafikiri wapo, lakini mabodaboda wanaokuja sasa hivi sijui wanaendeshaje pikipiki. Ya, ni akili ya mtu yani. Kwa hiyo ningetoa ushauri kwamba tutulie katika kazi, tuendeshe bodaboda vizuri. Nafikiri wengi wameshafariki katika hizo ajali. Kwa hiyo ndo mashauri yangu hayo.
Okay, asante sana bwana Zawadi. Oya, kamera nifuate huko. Kuna kijana mwingine hapa afu amevalia vizuri vyeusi vyeusi kabisa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Ah, poa. Mzima kaka. Mimi naitwa Medi.
Okay, asante sana. Utamkumbuka kwa yapi bwana Monka? Nafikiri taarifa zake unazo.
Ndiyo kweli yule blaza tuna majonzi sana kwa kumpoteza blaza kama yule. Na kweli hatujui hizi pikipiki zetu tutakuwa tunazitengeneza wapi. Kweli tunaumia sana moyoni. Yeah.
Okay, safi. Unafikiri kumpata fundi mwingine ambaye alikuwa ni mahiri sana, hata baba yake pia alikuwa ni fundi na yeye pia kweli ni fundi kambini hapa, kupata gwiji kama yule kutachukua muda gani ili pengo lake liweze kuja kuzibiwa vizuri?
Ah, kweli kwa kupata fundi mwingine kama yule Monka kutakuwa na muda mrefu sana. Kwa maana alikuwa fundi mzuri, mcheshi na watu. Inaweza ikachukua hata miaka miwili kwa mbele.
Kipindi maiti yake itakapofikishwa hapa kambini, ungetamani nyinyi mabodaboda mfanye surprise ipi ili kuweza kuonyesha umati wa watu kwamba mupo pamoja, mmelia mwenzenu kwa pamoja, mmesikitika sana kupotelewa na fundi tena mwendesha bodaboda mzuri. Ungetamani kitu kipi kama vile surprise nyinyi kama vile mabodaboda, kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi, sisi tutakuwepo pale, tutahudhuria mazishi yake na pia tutapeleka mwili. Hatuna kingine tu bali Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ungetamani kwamba jua lingesimama mabodaboda wote mkutane pale, uwe kama vile msururu kabisa mkubwa sana?
Yaani pale sisi wote tutajana pale, sisi maboda kweli. Na hakuna abiria wa kulipa kwa leo, wote wanapelekwa kwa bure.
Haya bwana, nakutana na kiongozi, yuko wapi? Kiongozi wa stand hii hapa. Bwana, mambo kwema kabisa, mzima.
Poa, kwema, mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Lameke.
Lameki. Bila shaka unamfahamu sana Monka.
Sana tena sana kabisa.
Pengo lake limekuachia kovu gani kwenye moyo wako?
Tumeumia sana, tumeumia sana sisi kama bodaboda, tumeumia kabisa kutuacha kwa Monka, yani tumeumia kabisa.
Lakini wanasema kwamba kupeleka bodaboda kwa kasi zaidi sana ndiko kunakopelekea zaidi sana vijana kupoteza maisha.
Hiyo ni kweli, 90% ya ajali zinazofanyika hapa zinasababishwa na spidi ambazo wabodaboda wanatumia barabarani, kwa sababu ukiona kabisa hapa kwenye huyu mji wetu hakuna gari nyingi kwamba zinaweza zikasababisha maajali, ila sasa mabodaboda wengi kabisa wanatumia spidi, na hao hao ambao wana sifa za spidi ndo wanapata ajali. Ukiona kila bodaboda ambaye ana sifa ya spidi ambaye sio mlemavu sasa hivi alishaga tuacha, na huyu Monka akiwemo. Ndo hiyo naweza nikasema, kwa sababu hawa madogo ambayo wametukuta kwenye kazi ama wameanza kazi miaka hii, yani kushaurika inaomba sana, hawashauriki kabisa.
Pamoja na kuona damu za wenzao hizi hapa, wewe kama vile kiongozi ambao unaangalia hapa, uwaga utoi semina hata dakika 30 au dakika 15 kwa waendesha bodaboda ambao mnaokutana nao hapa?
Hawa mabodaboda hapa wote wanajua, yani wanajua kwa sababu mimi wananiita mzee wa mashauri. Kila siku naoga na shauria, kwa sababu matukio yanayotokea hapa kambini, matukio yote yanayotokea hapa sisi wote tunayaonaga. Tunaona huyu alikuwa spidi amefariki, huyu alikuwa spidi amegeuka mlemavu. Sasa unawaonesha lakini hawaelewi. Kila mtu anakuambia kila mtu atakufa tu, atakufa tu, lakini kifo sio cha kutafuta, basi kifo kikutafute wewe, wewe usikitafute. Unaona? Ndio hivyo.
Ushauri wako kwa vijana wa nini?
Mimi ushauri wangu ni ule ule. Spidi inaua, ndio huyo tu. Spidi inaua, isipokuua inakuacha mlemavu. Huyo ndio ushauri wangu. Na utoa huyu ushauri kila mara. Naoga natoa huyu ushauri.
Okay, asante sana mtazamaji wa Sadi TV. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Bila shaka tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na janga ambalo limemkuta bodaboda Bwana Monka mtoto wa Juma Mahonda, ambaye taarifa zake zilitufikia kwa siku ya jana tarehe 18 kwamba ametuacha dunia hasa baada ya kupata ajali kubwa sana upande wa zone ya 14 pale. Kwa hiyo maneno ni mengi sana ambayo alikwenda kuzungumziwa. Ikiwa na wewe utakuwa na ushauri wako mwingine, unaweza ukatembelea tovuti yetu pale chini ukadondosha comment na tutaifanyizia kazi. Ulikuwa na mimi Chazi Msambi Lengelela, tukiwa na Director M kwa upande wa kutengeneza sauti kuwa nzuri na kala kuwa safi. Tuseme bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.